Bwana Yesu asifiwe. Ndugu nayenitazama, kwa jina naitwa Mchungaji Wilson Chiusa, ninatokea hapa Dar es Salaam, Tanzania, mtaa wa Mgeni Nani, kata Mtoni Kijichi, wilaya Temeke. Ninalo neno jema kwa ajili yako ambalo litaweza kukuinua katika mwaka huu wa 2022. Kuna ujumbe ambao Mungu amenipa, nikaona ni vizuri nisikae nao, nikupe na wewe. Ujumbe wenyewe si mwingine bali ni nguvu ya kukufanya ufanikiwe. Ili uweze kufanikiwa, kuna nguvu ambayo inatakiwa uambatane naye katika imani. Sasa takwenda kusoma kitabu cha Biblia sura Yohana sura ya 13 ule mstari wa 17. Biblia inasema, haya ni maneno ya Bwana Yesu: mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuitwa heri, unapaswa utende kile unachokijua. Mara nyingi watu wengi wametafuta kujua mambo mengi, lakini kujua pasipo kufanya kile unachokijua ni kazi bure. Sasa Yesu anasema mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Kwa ni vizuri unapokuwa umetafuta maarifa ya kujua kitu fulani, ili uweze kuitwa heri, ili uweze kufanikiwa katika hicho kitu, inatakiwa uingie katika matendo. Haleluya! Kwa watu wengi wanatafuta kujua, lakini hawatendei kazi kile ambacho wamekijua, na inakuwa ni shida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikutie moyo mtu wa Mungu, mwaka huu ili uweze kufanikiwa, kile ambacho unakijua hebu kiweke kwenye matendo na Mungu atakuinua, utaitwa heri, utaitwa uliyebarikiwa. Lakini kama unajua vitu lakini huviingizi kwenye matendo, huwezi ukafanikiwa, huwezi ukaitwa heri. Neno heri manake ni mtu aliyebarikiwa, na neno heri kinyume chake ni ole. Kwa hiyo watu wengi au Wakristo wengi wanaishi kwenye ole, wanaishi maisha ya shida, si kana kwamba hawajapata maarifa ya Mungu. Yamkini Mungu amesema na wewe kwenye ndoto, lakini tatizo hutendei kazi kile unachokijua. Hebu tendea kazi ili maisha yako yabadilike. Kwa hiyo ukifahamu kitu usipokitendea, hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Yakobo, waraka ya Yakobo sura ya 4 ule mstari wa 17. Waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 17, Biblia inasema wazi, anasema hivi: basi yeye asiyejua kutenda mema wala yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Kwa kama unajua jambo fulani lakini kama hulitendei kazi, unajua kwamba kuwasaidia watu ni jambo jema linalompendeza Mungu, lakini una vitu vya kuwasaidia hutaki kuwasaidia, ujue hiyo ni dhambi. Ndio maana Biblia inasema yule anayejua kutenda mema lakini akaacha kimakusudi hatendi mema, kwake huyo ni dhambi. Kwa iko dhambi nyingine watu wengi watakwenda motoni ni kwa sababu hawakutendea kazi kile wanachokijua. Kwa nakutia moyo, kile unachokijua hebu kiweke kwenye matendo ili uitwe heri. Nje na hapo utakwenda motoni. Unaweza kaa huendi kwenye baa, unaweza kaa huzini, unaweza kaa hufanyi dhambi yoyote, lakini dhambi yako kuto kutenda kile unachokijua, hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Kwa nikutie moyo mtu wa Mungu, mwaka huu hebu kaa kwenye kundi la heri, kaa kwenye kundi la watu waliofanikiwa. Waliofanikiwa ni wale wanaotendea kazi kile wanachokijua. Ndio maana Yesu anasema mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Heri ninyi mnayoyatenda yale mnayoyajua. Na Yakobo hapa anasema mtu anayejua kutenda mema halafu akaacha asitende mema, kwake huyo ni dhambi. Kwa ni muhimu sana kanisa, watu wa Mungu, hebu tutendee kazi kile tunachokijua, na maisha yetu hayatakuwa kama yalivyokuwa. Unajua kabisa kumsaidia mtu ni jambo jema, litamfurahisha yeye, litamfurahisha Mungu. Ukinyamaza na una msaada, nataka nikwambie hiyo ni dhambi. Hiyo ni dhambi mbaya. Kwa usiwe mzito, acha uzito wa kutokufanyia kazi kile unachokijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ni nguvu inayotokana na mtu kutenda yale anayejua. Hiyo nguvu ndio inayoweza kumfanya mtu aitwe heri.
Hiyo nguvu inaweza ikakufanya ufanikiwe, uitwe wewe umebarikiwa. Nje na hapo, hata ukipata maarifa, hata ukaa na vitabu vingi unasoma, umejua mambo mengi, kama hutayaweka kwenye matendo, ndugu yangu, unajisumbua. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Haleluya. Kwa ukitaka kubarikiwa ni lazima, au ukitaka kuitwa heri na Mungu ni lazima ufanye kile ambacho unakijua. Nje na hapo ni dhambi unafanya. Hebu tuone katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 29 mstari wa 29. Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29, 29, 29. Tunaona hapa Biblia inasema kitu. Nitasoma. Biblia inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Unaona Biblia inachosema, ndugu yangu unayenitazama, mambo yaliyo sirini hayo ni ya Mungu, lakini mambo ambayo yamefunuliwa, mambo ambayo Mungu amekupa neema ya kuyafahamu, hayo ni mambo ya kwako, ni mambo yanayokuhusu wewe, na hayakuhusu ili tu wewe unayajua tu ukayaacha hivi. Hapana, yanakuhusu wewe ili uweze kuyafanya kuanzia wewe mpaka kizazi chako milele. Maana katika kutendea kazi kile kilichofunuliwa kwetu ndipo tunapoitwa heri, ndipo tunapoitwa tumebarikiwa, ndipo tunapoitwa ni watu waliofanikiwa, kwa sababu hatujaacha ule ujumbe tuliofunuliwa. Kwa watu wengi wanafunuliwa, watu wengi Mungu anasema nao, lakini wanafanya ukaidi. Nataka nikwambie, acha ukaidi ndugu yangu, usije ukaingia kwenye matatizo. Kuna jambo unajua Mungu amesema na wewe, inabidi ulitendee kazi. Chochote ambacho unakijua Mungu anataka uingie kwenye wajibu. Kama anasema yaliyo sirini ni ya Mungu, hatupasi kuuliza yaliyo sirini, lakini yale Mungu ambayo ametupa neema ya kuyafahamu, yale ambayo Mungu ametufunulia, hayo ni ya kwetu sisi, tuyatende pamoja na watoto wetu. Nje na hapo tutakuwa tunajidanganya wenyewe. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mtu anayejua na pia kuna tofauti kati ya mtu anayejua na anafanyia kazi kile anachokijua. Lakini kuna kundi kubwa la watu wengi wana maarifa, anajua. Ukimwambia najua, najua bwana, najua. Sasa unajua umefanya, umechukua nini? Na mwingine, mtu mwingine akianguka utasikia nilijua huyu afiki mbali. Huu ni unafiki. Kama ulijua afiki mbali, ulichukua hatua gani ya kumsaidia? Kwa sababu kama unajua, inatakiwa uchukue hatua, maana yoyote tunayajua asema heri tukiyatendea kazi. Unajua labda ninakosea, kwa nini hujachukua hatua? Kwa huo ni unafiki na ni dhambi mbele za Mungu. Na hii dhambi inalitafuna mpaka watumishi, mpaka wachungaji, mpaka maaskofu. Anajua kabisa jambo fulani nikimsaidia mtu inakuwa itapendeza, lakini ananyamaza. Hapo anasema nenda mbingu. Nataka nikwambie hii sio mbingu. Mbingu, wanaoenda mbinguni hawako hivyo. Wanatendea kazi kile ambacho Mungu amewafunulia. Wanatendea kazi kile ambacho Mungu amewapa kukifahamu. Ndio maana Yesu asema mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka huru. Kweli inayomweka mtu huru ni ile kweli mtu anapoifahamu anaingiza kwenye matendo. Unapotendea kazi kweli unayoifahamu, tayari wewe utakuwa huru. Sio unafahamu kweli unaiacha, unafanya mambo yako, hutawekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana tuwe watendaji, tujue na tutende kile tunachokijua. Na ni mapenzi ya Mungu kwetu. Anataka sisi tuyatende yale yaliyofunuliwa kwetu, yale ambayo Mungu ametupa neema ya kuyajua. Hebu tuyaishi, tuyatendee kazi, na Mungu atakuwa pamoja na sisi. Nje na hivyo tutakuwa tunajidanganya. Naweza kaa na jina kubwa kwamba mimi ni askofu, mimi ni mchungaji, mimi si ni nani, lakini kama tutatendea kazi kile ambacho Bwana Mungu ametupa nafasi ya kukifahamu, nataka nikwambie tunajidanganya wenyewe.
Hatutaitwa heri zaidi sana, tusubiri hukumu ya Mungu. Atakwambia ulijua, mbona ukufanya? Haleluya! Kwa hiyo kuanzia leo, hebu badilika, anza kutendea kazi kile unachokijua. Hebu nisome pia andiko moja katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 47. Kitabu cha Luka Mtakatifu 12:47, nitasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Unaona Yesu anachosema hapa, mtumwa yule ambaye alijua kabisa bosi wake anapenda kitu fulani, lakini usitende, anasema utapigwa sana. Na kuna watumishi wengi wa Mungu wanajua kwamba kitu fulani, kumsema mchungaji mwenzangu ni vibaya, au kuchukiana au kufanyana hivi ni vibaya na Mungu hapendi, lakini hatutaki kufanya mapenzi ya Mungu, tutapigwa sana. Inabidi tubadilike kuanzia sisi watumishi wa Mungu. Anasema mtumwa yule anayejua mapenzi ya bwana wake, kwamba bwana wangu anataka hiki, lakini akaacha kufanya kile ambacho bwana wake anataka, anasema huyo mtumwa atapigwa sana. Ndio maana leo watu wengi wameokolewa, watu wengi wanasema wanamcha Mungu, watu wengi wanasema wanamwabudu Mungu, lakini bado wanaendelea kuteseka, wanapigwa kwa sababu wanajua kile Mungu anataka wafanye, lakini wanajifanya wakaidi. Ndio maana mapigo yanashuka mpaka kwa watoto wao, mapigo yanashuka kwenye familia, mapigo leo tunapitia shida hata kwenye taifa, ni kwa sababu watu wanajua kufanya mapenzi ya Mungu, lakini hawataki, wameweka mgomo. Sasa wanasababisha hasara. Muulize Yona. Yona anatumwa na Mungu Tarshishi. Mungu alikuwa amemwandaa Yona aende Ninawi, lakini Yona ukaidi ukamfanya aende Tarshishi. Lakini kilichomtokea Yona, nadhani ndugu naye nitazama na kijua, aliishia kwenye wakati mgumu. Mungu aliruhusu zoruba kwenye bahari, alisababisha hasara kubwa, maana ile meli ilikuwa ni kubwa, ina shehena. Ilibidi zoruba, meli inataka kuzama. Kumbe kwa sababu ya mtu mmoja Yona, ambaye anajua kufanya mapenzi ya Mungu lakini hataki kufanya mapenzi ya Mungu, Yona alisababisha shehena nyingi ikatupwa kwenye bahari. Leo hii kuna shehena nyingi ya familia yako umesababisha imepotezwa. Kuna shehena nyingi ya taifa inapotezwa kwa sababu ya wewe hutaki kufanya kile ambacho Mungu amekupa kukijua. Acha moyo kawaida, yasije akakupata mabaya, yasije akakupata mabaya kama Yona. Yona aliishia kwenye tumbo la samaki. Yona aliishia kwenye tumbo la samaki. Kwenye tumbo la samaki, hata tukikuombea hakuna uzima mpaka utubu. Yamkini unapita changamoto zingine, unapita kwa sababu ya ukaidi. Mungu amekuwa akisema na wewe kwenye ndoto, lakini hutaki. Mungu amesema na wewe kupitia watumishi, unawadharau. Wakikwambia Bwana, njia ya mapenzi ya Mungu anataka uokoke, mapenzi ya Mungu anataka umjue, umrudie, acha dhambi, acha masengenyo, acha uzinzi, acha uasherati. Lakini wewe umeng'ang'ana, unajiona wewe ndio umefika. Nataka nikwambie mbele yako sio kuzuri kama hutabadilika. Inabidi ubadilike. Mtumwa yule anayejua mapenzi ya Bwana akiyasitende, huyo mtumwa atapata mapigo makubwa. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Kwa iko baraka inayotokana na sisi tunapotenda kile ambacho tunakijua, tutapokea baraka kubwa. Haleluya. Kwa hiyo baraka utakapochukua hatua ya kutendea kazi kile unachokijua, utafanikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Yamkini hata shida hiyo unayopitia, magonjwa hayo, ni kwa sababu ya ukaidi. Hebu badilika leo na Mungu akutendee mema. Haleluya. Badilika, Mungu ana haja na wewe. Mungu anataka kufanyie mema. Kwa hiyo heri yetu ipo katika kutenda kile ambacho Mungu Ametupa tukitende, ametufahamisha, ametujulisha. Kwa ndugu unayenitazama, ujumbe umekuwa ukipiga kelele ndani yangu, nikaona nisikae nao mimi nikushirikishe. Hebu tendea kazi kile unachokijua. Hivi unajua nini? Yamkini umejifunza mambo mengi. Hebu chukua hatua. Chukua hatua ya kutendea kazi, na Mungu atakuwa pamoja na wewe, na Mungu atakuinua, na Mungu atakubariki, maana iko nguvu ya kukufanya uitwe heri pale utakapoambatana na hiyo nguvu, unapofanyia kazi kile ambacho unakijua. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu, Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, na hakika hutakuwa kama ulivyokuwa. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa tofauti kwako. Utaitwa heri, hutaitwa ole. Utafanikiwa. Mungu atakubariki. Mungu yupo. Si kana kwamba Mungu haoni shida yako. Mungu anataka ufanye kile ulichosikia. Mungu anataka ufanye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kwa maneno hayo nichukue nafasi hii, nataka nikuombee. Yamkini umekuwa kaidi, yamkini umesikia habari za Yesu, yamkini hata wewe unaweza kuwa ni askofu. Mimi si askofu, mimi ni mchungaji. Mjumbe umekugusa. Mbingu hatuingii kwa cheo cha askofu. Mbingu tunaingia kwa cheo utakatifu na kutenda mapenzi ya Mungu. Ndio maana Yesu asema wengi wataniambia tulitoa pepo, atasema ondokeni sikuwajua. Kwa hiyo kuingia mbinguni tunaingia kwa sababu tunafanya kile Mungu alichotuambia, alichotujulisha. Tunafanya mapenzi ya Mungu. Nje na hapo, hata kama ni askofu, uwe na kanisa kubwa, uwe na nini, uwe na cheo kikubwa, uwe unajulikana dunia nzima, kitakachokupenyeza mbinguni ni kufanya mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu, kile ulichofunuliwa, yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu, tuyatende. Mungu anataka ufanyie kazi kile ambacho amekujulisha. Kingine sio tu paka kujulishe, wewe mwenyewe unasoma Biblia. Mtu anakuja na shida, sio paka useme uguswe. Uguswe nini? Biblia usomi? Kwamba tutende mema, usifanye ukaidi. Sasa nataka nikuombee. Cha kwanza ni kuongoze maombi ya toba. Ukisema kutoka ndani, nataka nikwambie unaenda kupata mpenyo. Hebu weka mkono wako kwenye moyo na kwenda kuomba. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako. Nimekuwa mkaidi. Kuna mambo mengi ambayo umenijulisha kupitia watumishi wako, mengine umesema na mimi kupitia ndoto, lakini nimekuwa nafanya moyo wangu kuwa mgumu. Bwana Yesu, naomba unisamehe. Baba, leo ninageuka, ninatubu. Nisamehe kabisa. Ninataka nikae kwenye kundi la watu waliofanikiwa. Nataka nikae kwenye kundi la watu wanaoitwa heri, kama Yesu ulivyosema katika Yohana 13 mstari wa 17 kwamba mkiyajua hayo heri nyinyi mkiyatenda. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Kuanzia leo ninageuka. Ninaomba Baba ukanibariki katika jina la Yesu, ukaniponye. Kuanzia leo mimi ninabadilika, ninakurudia Mungu, ninatubu dhambi zangu zote. Mimi nitafanya kile ambacho utanijulisha na kuniagiza. Sitafanya kinyume na mapenzi yako tena. Ni katika jina la Yesu, amen. Basi nikuombee maneno haya, lakini pia nitaunganisha kukuombea ili kukubariki. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ndugu anayenitazama na kunisikiliza. Ninambariki kwa jina la Yesu. Baba, ujumbe umenipa nami nikaona ni si vizuri niwashirikishe ndugu zangu hawa. Baba, ninaomba ukakutane naye kwa sababu ametubu, amerudi, amegeuka. Umesema kama tukikubali na kutii tutakula mema nchi. Baba, acha akale mema nchi.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kuanzia leo Bwana msamee mtu huyu, msamee baba huyu na mama huyu, msamee kijana na binti. Nataka aishi maisha ya mafanikio kwa jina la Yesu. Kile anachokijua akakiweke kwenye matendo, ili akaitwe heri, ili asipate mapigo tena. Kwa jina la Yesu, kila maneno ya rana yaliyotamkwa juu yako toka kwa jina la Yesu. Funguka popote unapoumwa, ninatangaza pokea uponyaji. Wewe ambaye una uvimbe, hiyo uvimbe kwenye kizazi, ninatangaza kwa jina la Yesu, pokea muujiza kwa jina la Yesu. Uvimbe ukayeyuke kwa jina la Yesu. Yamkini umepima, wamesema una ukimwi, kwa jina Yesu una HIV. Hivyo virusi ninavikausha kwa sababu umekubali kumrudia Mungu, kwa sababu umekubali kugeuka kwa jina la Yesu. Yamkini una kansa, ninatangaza kwa mamlaka niliyopewa, kansa yeyuka, kansa futika, kisukari toka kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu. Ulikuwa huwezi, sasa unaenda kuweza. Fungu lako si kulia tena, wewe utafurahi. Bwana akakupe kicheko katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu mwaminifu, ninamkabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Amini tu Bwana ametenda. Kwa hiyo tendea kazi, lakini iweze kusema kwa mawasiliano kama nilivyotangulia kusema, mimi naitwa Mchungaji Wilson, natumika katika kanisa linaloitwa Penueli Full Salvation Church. Nimesema tuko Mgeni Nani, kata ya Mtoni Kijichi, Mgeni Nani karibu na uwanja wa mpira Mbaraka. Tuko hapa tunamwabudu Mungu katika roho na kweli. Njoo uabudu pamoja nasi. Pia nafanya maombezi, watu wengi wamefunguliwa. Kuna watu ambao walikuwa matasa kwa kuweka mkono, Mungu akafungua matumbo yao. Huna sababu ya kulia, hebu njoo tukufundishe kweli ili kuweke kweli. Kwa hiyo ninakukaribisha, tuko Dar es Salaam, na kwa mawasiliano ni 0654 12 76 54. Hii ndiyo namba pia ya WhatsApp. Ukinitafuta hata kama ukiwa wapi. Nimeona watu wengi, niwe kumwombea mtu yuko mbali na akapokea muujiza. Kwa hiyo nimekuwa nikiombea watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ninakukaribisha kwa maneno haya. Mungu akubariki. Bye bye. Amen.